Huwa kila siku tunasema kwamba kwenye sanaa kuna mambo mengi ambayo yanafanya msanii aweze kushuka ama kupanda. Kuna wakati Kicheche alikuwa anasifiwa sana, ilifikia muda Kicheche alikuwa analinganishwa ama kufananishwa na msanii Clamvevo. Tena kuna wakati Kicheche aliingia katika nchi ya Kongo na kuweza kufanya show, mashabiki aliweza kuwateka, ilionekana kabisa kama Kicheche yuko zaidi ya Clamvevo, lakini hatimaye nyota imefifia, nyota imezizima, kama ni mshumaa basi umeshaisha. Sasa kiuhalisia, moja kati ya mastaa aliyokuwa anafanya nao kazi, na hawa ni moja kati ya wasanii waliokuwa wanamfanya Kicheche aendelee pia kuwa katika ile top, lakini pia aendelee pia kufanya vizuri katika kazi zake za uigizaji, ni kwamba alikuwa akifanya kazi na mrembo ama bidada Official Queen. Japokuwa maswali yamekuwa ni mengi sana, ukaribu alionao Queen na Kicheche kwa hivi sasa, ukweli unafahamika, unaonekana bila hata ya kuambiwa, lakini unajionea. Official Queen bwana kwa hivi sasa amekuwa akifanya harakati zake na aliachana na Kicheche mara baada ya kuona maslahi hayapati, lakini pia Kicheche amejikuta akiwa na jina kubwa, lakini pesa bado zimekuwa zikimpiga chenga. Sasa hatukujua shida ilikuwa ni nini, ikafikia wakati mpaka wakasema kwamba hata ile chaneli ya YouTube aliyokuwa anamiliki Kicheche haikuwa ni ya kwake, ilikuwa ni ya mtu mwingine, na hiyo ndo sababu pia hata ya wasanii hao kuweza kumkimbia. Official Queen akajikuta anafanya kazi na wasanii tofauti tofauti ili mradi tu aendelee kupata pesa na maisha yake ya uigizaji yaendelee. Shida ikawa kwa Kicheche kujishusha hataki, alafu pia anatamani kuweza kuishi maisha ya juu. Hapo ndo palipokuwa pazito kwa mfalme Kicheche katika industry ya ucomedian. Na kwa msanii mwingine ambaye pia tunamuona sasa hivi kwenye tamthilia ya Dunia Manyanya ni Violet. Pia utajiuliza huenda ingekuwa ni wakati mzuri wa kuendana na kuambatana na Kicheche kwa Violet, lakini cha ajabu amekuwa akifanya collaboration na wasanii wengine ili mradi yeye maisha yake yaende, na Kicheche huku bado akiwa anahangaika na wasanii ambao amekuwa yeye sasa hivi anawatafuta na kuweza kuwachipua. Lakini kwa wale mastaa ambao walikuwa akiwatumia na walikuwa wakifanya vizuri na kufanya pia tamthilia ziendelee kunoga kama Violet, kama Official Queen, wote wamemkataa, kila mmoja sasa hivi anafanya harakati zake. Kwa hiyo ni moja kati ya orodha ya makomedian ambao wameweza kumkimbia kaka yetu Kicheche kwa sababu tu ya umaskini, yani pesa haikuweza kutosheleza kuwabakisha wasanii hao. Sema nini? Tukutane kwenye upande wa comment, nafikiri hapa kuna la kujifunza.